Nianze kwa kumshukuru Mungu siku ya leo tarehe 13 mwezi wa 10 2024, siku ambayo mbio za Mwenge Kitaifa unakimbizwa katika wilaya ya mwisho katika wilaya 139 nchi hii. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, wakimbiza Mwenge Kitaifa wamepita katika miradi yetu yote ambayo ilikuwa na gharama ya bilioni 2 milioni 105. Wameweza kupita. Mradi wa kwanza ulikuwa mradi wa afya katika jengo la mama na mtoto kwenye kata yetu ya Nyakato lenye zaidi ya milioni 227. Wamekagua na wameridhika na mradi umekwenda vizuri, lakini wakapita pia kwenye jengo la hosteli ya watu wenye ulemavu katika shule ya msingi pale Busweru, nalo wamelikagua, nalo lina pesa karibu milioni 180 na kwa hiyo nayo miradi imekwenda vizuri. Baada ya hapo tumekuja kwenye mradi wa vijana, mradi ambao serikali wawezesha vijana wale mkopo wa milioni 40 na wameweza kurudisha mkopo ule vizuri na wanaendelea na mradi mpaka sasa ulikuwa na thamani ya milioni 60. Kwa kweli tunapongeza vijana kwa namna ambavyo walivyojiunga na kuweza kuanzisha mradi huo na sasa wanaenda vizuri. Tumekuja kwenye shule ya sekondari Kisenga, shule ambayo ni shule mpya na pesa yote kwa 100% pesa imetoka serikali kuu chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Milioni 584 zimeenda pale. Miundombinu yote ya shule imekamilika na mahitaji yote yanayotakiwa pale yamekamilika. Kwa kweli tunashukuru kwa sababu ni kati ya shule 4 mpya ambazo zimejengwa katika elimu ya sekondari, lakini tuna shule mpya 6 katika elimu ya msingi. Ukiangalia kwenye elimu bila malipo sekondari tuna bilioni 8 na milioni 400, lakini primary tuna bilioni 4 na milioni 400. Kwa hiyo bado serikali imeweza kufanya kazi kubwa sana. Jumla miradi yote katika jimbo la Ilemela ukiacha hii ambayo ni ya mbio za Mwenge ni kwenye bilioni 78 milioni 237. Hiyo ni kwa zile pesa tu ambazo ziliingia katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ilemela. Lakini bado tumepata pesa katika miradi ya barabara. Tuna kilomita 10 airport mpaka Kabangaja, barabara yenye kilomita 46 mpaka kufika kule Nyanguge wilaya ya Magu, nayo mkandarasi yuko site. Lakini kuna barabara kilomita 12 eneo la Busweru kwenda Nyamongoro kilomita 9.5, lakini pia Busweru kwenda Coca-Cola kupitia Busenga kilomita 3.5, nayo tayari mkandarasi yuko site anaendelea. Tumekagua pale Kiungi mradi mkubwa na mzuri kabisa zaidi ya milioni 500 wa barabara ambazo zimekwenda kukamilisha katika mzunguko wa barabara kwenye kata ya Kirumba, ukiacha zile ambazo ziko karibu na soko ambazo nazo muda si mrefu mkataba unakwenda kusainiwa, barabara zenye urefu wa kilomita 2.9 na ujenzi wa soko. Lakini pia tumekwenda Boys, kuna mradi mkubwa wa maji wa milioni 31 ambao tumepata mfadhili wa Desk and Chair Foundation ametoa milioni 19 na manispaa yetu ikatoa milioni 11. Mradi ule una jumla ya milioni 31 na laki 5. Kwa kweli ni mradi mzuri ambao mnakwenda kupunguza adha ya maji katika taasisi ile, lakini pia maji yale yanakwenda kusevu na wananchi kwa sababu watawekewa baadhi ya magati katika maeneo hayo. Kwa sababu kauli mbiu pia inazungumzia swala la kuimarisha mazingira, tumekwenda pia kuona miche zaidi ya 3600 ambao ni mwendelezo wa ile miche iliyopandwa kipindi kilichopita, Mwenge ulipita na leo umepita tena. Kwa ujumla miradi yote imepokelewa, ni mizuri na imekubalika na hakuna mradi ambao ulikuwa na shaka katika swala zima la utekelezaji. Kwa hiyo nimshukuru mkuu wetu wa wilaya Mwalimu Hassan Masala, lakini na mkurugenzi wake wa Yayu na baraza zima la madiwani ambao wamekuwa wasimamizi wazuri katika miradi hii. Mimi kama mbunge nafarijika na naona faraja kuona miradi imekubalika na yote imekwenda vizuri, na mkimbiza Mwenge Kitaifa ni mtoto anayetokana na huku kwetu, tunafurahi sana kwa sababu ametuwakilisha vyema. Tumemwona katika mikoa mbalimbali akizunguka, maelekezo yake na namna alivyotoa, na unapokuwa wa mwisho unakuwa na faida kidogo, unajifunza pia kutoka kwa wenzio. Pale ambapo panakwenda vibaya kule wewe unarekebisha. Kwa hiyo kuwa wa mwisho nako ni faida. Lakini zaidi sana ni washukuru sana Watanzania hasa Wanailemela, na niwatake tu kwamba kesho wakati Mheshimiwa Rais anakwenda kupokea mbio za Mwenge wanapohitimisha, basi wote tuwepo ili tuweze kusikia neno kutoka kwa rais wetu ambaye kwa ni rais mpenda maendeleo, rais ambaye amekuwa akitoa pesa nyingi, miradi yote ya kimkakati hakuna hata mmoja uliosimama, na wote ni mashahidi. Na Mwanza tunayo airport, tuna standard gauge, tuna daraja la Busisi, tuna meli na tuna stendi mpya mbili ambazo zote ni miradi ya kimkakati. Kwa maana nyingine ni kwamba kwa kweli Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye anaiongoza serikali ya Chama cha Mapinduzi, ametendea haki wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo amefanya, na sisi kama wawakilishi wa wananchi tunajivunia hilo. Kwanza ni shukuru sana, leo imekuwa ni siku ya kipekee.
Mkimbiza mwenge kitaifa ni mkazi wa Ilemela katika mtaa wa Buhila, kata ya Busweru, naye amekwenda kujiandikisha ili kuonyesha msisitizo wa kwamba zoezi hili ni muhimu na wote tunatakiwa kushiriki. Tulipewa siku 10 kuanzia 11 mpaka tarehe 20. Leo ni siku ya tatu, maanake zimebaki siku 7. Nitoe rai kwa Watanzania. Serikali inaanzia mitaani. Serikali inaanzia vitongojini, serikali inaanzia vijijini. Ukifanya kosa la kutoshiriki kujiandikisha ama kwenda kupiga kura katika uchaguzi unaokuja, kama Mtanzania unakuwa umejihujumu mwenyewe, kwa sababu maendeleo yanaanzia kule chini. Kwa hiyo niwaombe sana makundi mbalimbali, hasa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, mwenye uwezo aingie, ambaye atakuwa tayari kuwatumikia Watanzania, atakuwa tayari kuwa karibu nao, atakuwa tayari kuchukua changamoto zao na kuzipeleka serikalini. Kwa sababu ukipata kiongozi ambaye si mfuatiliaji wa changamoto za wananchi, si mtu aliye karibu na wananchi, maana yake utakuwa umefanya kazi bure. Uchaguzi unaokuja mwaka kesho, kama hujaweka msingi mzuri huku, changamoto zinaweza zikaendelea kuwa nyingi, kwa sababu hakuna kiungo kutoka serikali za mitaa, kwa maana mwenyekiti au wajumbe wake. Kwa kikubwa ninachosema, wananchi wawe makini katika kuchagua viongozi wao, lakini wawe makini pia katika kujiandikisha ili washiriki katika zoezi la upigaji kura kupitia uandikishaji wa serikali za mitaa. Huko ndiko kwenye serikali, huko ndiko kwenye wananchi, huko ndiko ambako maendeleo yanaanzia huko. Bila kuwasikiliza wananchi, bila kujua changamoto zao, bila kuwafanyia uwakilishi mzuri kupitia kamati za maendeleo ya kata, tutakuwa tujafanya kazi nzuri. Kwa hiyo rai yangu, waendelee kujiandikisha. Siku 7 si nyingi, ni chache, na vituo viko vingi, kila mmoja kwenye mtaa wake, aenda ajiandikishe. Na hakuna kitambulisho unachoombwa, wanataka majina yako matatu, alafu unajiandikisha, unaweka sahihi. Kwa wale wenye kikadi cha mpiga kura ambacho waliandikisha wakati tunaboresha daftari la mpiga kura, hakitatumika katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hicho kitatumika mwakani wakati tunamchagua diwani, mbunge na mheshimiwa rais. Kwa hiyo uchaguzi huu ni wewe mkazi wa mtaa husika kwenda kujiandikisha na kuweza kuwa katika orodha ya wale watakaoshiriki katika kupiga kura, aidha kuchagua ama kuchaguliwa. Hima hima, siku 7 si nyingi, kila mmoja ashiriki katika kujiandikisha aweze kuchagua kiongozi atakayemtumikia, kiongozi ambaye anamwamini, lakini kiongozi ambaye atakuwa ni chachu ya maendeleo katika sehemu yao husika.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.